Madrasa tulisomeshwa ule ubeti, bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala nakhibu laita shababa yaudu yauma fa ukhbirahu bima faala almashibu. Tukisomeshwa katika mambo ya nahwu ubeti huu, lakini niliufuatilia mimi nikaja kugundua kwa nini yule alisema vile, bakaitu ala shababi bukaa aini fama nafaa albukau wala nakhibu laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima faala almashib, kwamba nilikaa nikaulilia, nililia mie kulia kwa machozi. Mtu mmoja akasema hivyo, sawa, lakini kulia kwangu hakukujanufaisha chochote wala kuomboleza. Natamani ujana urudi siku hii moja, ili ufanyeje? Ili niushitakie, niulalamikie ujana namna uzee unavyonitesa mimi. Mielewa hivi? Unajua maana yake? Huyu ni bwana aliowahi kufiwa na mkewe katika utu uzima, kisha kuwa mtu mzima mkewe akafariki, na mke alikimpenda sana. Ikawa watoto wake sasa wakimhudumia huyu mzee kwa kupokezana. Walifanya kazi hiyo mpaka ikawashosha wale watoto. Ikafika pahala wakasema, jamani, hii itakuwa ni tabu. Huyu mzee tumshauri aoe, tumshauri aoe ili si tufanye kazi zetu, tutakuwa tukimtumia pesa tu kupitia kwenye simu au mmoja analeta pesa. Lakini hii masala ya kukaa hapa tumfagilie, tumfulie nguo, tumpikie akiwa na mkewe yatakwisha haya. Lakini mzee kafiwa juzi na mkewe, itakuwaje? Mmoja mdogo akasema mimi ndo nitaenda kumwambia. Akamwambia mzee, bwana, kweli Mwenyezi Mungu amechukua mama yetu na sisi tutakuhudumia, hatujachoka, lakini tutakuona namna ulivyo, unaonaje tukutafutie kibinti kidogo cha kuweza kukusafisha safisha damu? Akasema ndio maana we nakuona una akili kuliko kaka zako. Siku zote naona wale wapumbavu hawakuja na fikira hii, wewe hasa ndo unanifaa, wewe ndo mtoto halali katika watoto wangu. Kumbe ni fikira ya wote, kapenyeza mmoja tu. Mzee akasema ulijuaje? Wallahi una akili sana we. Wakakubaliana, wakamwozesha. Harusi ikapita. Wallahi alfajiri au asubuhi wa kuamkia usiku wa harusi ndio mzee alionekana ana huzuni kubwa na unyonge kuliko siku aliofiwa na mkewe. Allahu akbar. Mzee mvipi? Leo ndo tunataka tukuone wewe tena uso munawwar ukicheka cheka, mbona mnyonge? Hakumjibu yule mtoto, alisema ubeti huu, bakaitu ala shababi bukaa aini, nimeulilia ujana wangu usiku jana, kulia kwa machozi, lakini hakukunisaidia chochote. Laita shababa yaudu yauman fa ukhbirahu bima, yani nimetamani usiku huu ningekuwa kijana ili niuambie namna uzee ulivyonifanya jana. Mimi binti yule nimebaki naongea ongea naye tu, namuuliza uliniambia unaitwa nani vile? Aba, naitwa Fatima. Wallahi jina lako zuri, wamekutafutia jina hili Fatima la binti wa Mtume hili. Ehe, ulisoma mama mpaka kidato cha ngapi? Nimemaliza form 4. Anakaa anatafuta swali lingine. Hii piko ulichora wapi? Jamaa, hayo ndio maswali ya mwana harusi na bi harusi usiku. Maswali hayo yanakuja kesho. Leo usiku ukiingia huoni chochote, huoni piko, huoni chochote. Asubuhi ndio unauliza, piko nzuri sana hii. Mzee yule usiku wote akiwa na maswali tu, interview, ndio asubuhi anasema maneno haya. Kwa nini? Haiwezekani siku ikipita ikarudi umri wetu. Hiyo sehemu tushaimaliza, ndio ishamaliza. Hata ukisikia katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anasema watilkal ayyamu nudawiluha baina nas, haina maana kurudisha siku ile kama ile, kala. Ataweza kurudisha matukio tu yaliyopita huko zamani akayarudisha tena, lakini siku dunia Mwenyezi Mungu ameipanga kwa siku zake kwa idadi maalum, litaalamu adada sinina. Kuna miaka alishakadiria Mwenyezi Mungu dunia hii ipite, ikimalizika khalas, hakuna kuongeza siku.